Mapigano makali yameripotiwa leo hii tarehe 3 Mechi mwaka 2026 katika maeneo ya Uvira hususan na Katobo, kitongoji cha Kigoma, chini ya uongozi wa Bafuliru. Taarifa zinaeleza kuwa vikosi vya FARDC kwa kushirikiana na wazalendo vimekuwa vikikabiliana na makundi yenye silaha ya AFC M23 pamoja na washirika wao. Wakati huo huo, hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika eneo la Minembwe na vijiji vinavyozunguka, huku nako mapigano makali yameripotiwa kati ya FARDC na wazalendo dhidi ya makundi yenye silaha inayodaiwa kuwa ni AFC M23 yakisaidiwa na makundi ya Twirwaneho, Red Tabara na Ngomino. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana, milio ya risasi nzito na silaha za masafa marefu imekuwa ikisikika katika maeneo kadhaa, hali iliyosababisha hofu miongoni mwa wakazi na baadhi yao kulazimika kuyahama makazi yao kwa tahadhari. Kwa taarifa zaidi, Didas TV imefanikiwa kuzungumza na mmoja wa makamanda wa wazalendo aliyoko mstari wa mbele wa mapambano, ambaye alieleza hali halisi ya uwanja wa vita na kudai kuwa mapambano yanaendelea huku vikosi vyao vikijitahidi kudhibiti maeneo muhimu.
Salimu tena Wakongomani wote, ni mimi mzalendo dawa ya panya mwenye anapanda kwenye maiki mida kama na hii. Tunasema asante kwa Mungu kwa kuona tena magharibi ya leo tuko wazima na kusikiana tena masauti na wandugu zangu wa Kongomani. Ni juste tu kuwapatia information ya journée ya leo. Journée ya leo mardi le 3 mars kulipatikana affrontement mu axe yetu ya Katobo, groupement de Kigoma, chefferie de Bafuliru. Juste tunajua kama M23 ilikuwa natafuta njia juu ya kwenda kurenforcer benzabo mu axe ya Minembwe Mikenge, na benye balitoka nabo mu axe ya Mikenge nao banajikuta wanajiperdre au moment où déjà mnajua kama arme na arme yetu tusha kuingia déjà pale Mikenge, na benzetu nawaza biko wanapigana sasa mu niveau ya Minembwe. Mikenge affrontement ya jana ya juzi, Mungu alisaidia kweli, adui alijenguliwa mahali pale na Mungu alisaidia force yetu iliingia Mikenge na Minembwe. Na groupement ya Kigoma Katobo kulipatikana ile front ya leo yenye batu wote mnasikia, mnawaza hata hapa muvilima Uvira batu banatémoigner ile front yenye napatikana leo. Adui alipenda kwenda kujirenforcer mu niveau ya kwenda Mikenge kule juu apate njia ya kutobola afike kwenda kurenforcer ma Minembwe. Anakutanana na force yetu ya wenzetu bazalendo wenye wako mo plateau, ikabidi baanze fanya échange depuis une heure du matin mpaka inafika hadi saa hii yenye niko naongea 18h leo, 18h niko naongea saa hii tuko mardi le 3 mars 2026 na 18h26 minutes. Nikisema ya kwamba hadi saa hii affrontement ikingali, benzetu wangaliki mu front, na mimi mwenyewe naongea niko kwenye axe ya hapa Sange Kabunambo, na siwezi kusema ya kwamba wamesimamisha mapambano. Hapana, mapambano ikingali inaendelea. Shida ni connexion, benzetu wenye wako kule kabisa, connexion ndio yenyewe inasumbua sana kwa kupatikana, na hata na renforcement ingine bazalendo tusha kutumana kule, wanaenda ku renforcer wenzetu wenye biko wanapigana na adui ile kote ya kule. Na axe ya Minembwe tulitaka tupane message juu ya axe ya Minembwe. Axe ya Minembwe, vita ilianza depuis juzi ti leo, vita ilianza hadi inafika hapa ma 15h 14h déjà ma benzetu wanaingia mu centre ya Minembwe, biko wanaanza affrontement na adui. Na sitasema ya kwamba kama tusha kudhibiti Minembwe yote en général na kusema ya kwamba adui tusha kumjengua, hapana. Tunachunga benzetu wenye wako kule kuma front biko wanapigana sai, ndio nitawa confirmer ya kwamba bameingia mu centre na wanataka kufanya meeting kama vile mlibaona benzetu wanaingia mu axe ya Mikenge, na ndio vile mtabaona kama wanamaliza kufanya ratissage mu axe ya Minembwe, na mtaona maimage yenyewe tutawapatia kufatana na kazi yenyewe iko inaendelea kufanyika kule.
Affrontement Minembwe ilianza toka 2h du matin kwa sababu tucha kwanza vita yetu haiko tena ile vita ya zamani yenyewe ilikuwa vita tuko tunachokozana na tunaacha, inakuwa ni vita leo ya kwanza kupigana na kujikaza kumjengua adui mahali alipo. Tunasema asante sana kwa president wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa soutien yake, anaendelea kutuunga mkono na kutupatia effort na kuleta amani kati ya sisi wazalendo na FARDC yetu, kwa sababu tuko mkimoya. Kwa gisi tulikuwa zamani kumanda ya Rais mstaafu Kazembere Kanambe ilikuwa tofauti sana, kwa sababu sisi wazalendo watoto wa mwingine tulikuwa tunapigana na gouvernement yetu ya Kongo, na kwa sababu gouvernement ilikuwa ina soutenir adui. Sasa leo mwenyewe anakuwa kukiti Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni mzalendo kweli, mwenyewe anapenda nchi yake, na ndio maana analeta amani kati ya wa FARDC na wazalendo na kupendana na kufanya kitu kimoya na kutafuta namna ya kumjengua adui kokote kula liba alikamata, tuko d'accord kumutosha mahali popote pale adui anapatikana. Nikisema asante kwa wandugu na natumaini tuko salama. Matokeo ya vita Katobo mu groupement ya Kigoma nitawapatia matokeo ni asubuhi ya kesho, kwa gisi wenzetu wataendelea kupambana kule, na sisi wenyewe tuko hapa Sange, na sisi tunajiandaa namna kwa ya kiwasha moto na kumjengua adui hapa Sange. Mtasikia kwa uwezo wa Mungu, mtasikia tuna team tunaingia kabisa kwenye mwingine ya Sange, na tutaingia hata Luvungi, kwa sababu tunapenda tupige na tuavance hadi Luvungi Kamanyola tukamate kwa uwezo wa Mungu, na tumaini tutashinda hii vita. Asante sana wa ndugu zangu, ni wenu mzalendo aliyekubali kufia nchi yake, dawa ya panya. Mungu awabariki wa ndugu zangu wa Kongomani.